Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji katika mtandao wetu wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Naomba tu uweze kunifuatilia hadi tamati mwa kanda hii, kwa sababu naileta chini ya dakika 10, natoa ahadi. Na ningependa kujua unatazama hii kanda ukiwa eneo lipi, utaniandikia katika sehemu ya maoni hapa chini ili kujua watazamaji wetu wanatutazama wakiwa maeneo gani katika ulimwengu huu. Aliyekuwa naibu rais katika serikali iliyopo mamlakani, Rigathi Gachagua, ameweza kuchukua mamlaka, ukipenda madaraka rasmi. I'm going to do a critical analysis in this video to explain how Rigathi Gachagua has taken over leadership. Na kabla nizame kwa undani, kuna kanda naomba kuiweka hewani tusikize, maana ndio inaenda kuunda msingi wa yale ambayo naenda kuzungumzia haswa katika kanda hii. Kabla niweke hii kanda, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda, lakini unapoendelea kutazama, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole, na ikiwa hauja subscribe na kukumbusha uweze kusubscribe. Asante. Without wasting your time, back to our analysis. Naomba tumsikize Raila Odinga vile anazungumza, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua.
We will be able to move beyond 2027. I'm confident we'll move beyond 2027. Nobody should try to threaten us. When that time comes, we will face Kenyans squarely and tell Kenyans, this is why we did ABCD, this is where we want to go.
Vile umesikiza, Raila Odinga kwa muda mrefu amekuwa kiongozi wa mrengo wa upinzani. Sasa anasema ya kwamba ataenda kushirikiana na Rais William Ruto katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Ni thibitisho kwamba Raila na Ruto watakuwa pamoja katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Sasa ameconfirm kwamba yuko katika serikali ya Rais William Ruto. Raila Odinga amekuwa katika mrengo wa upinzani kwa muda mrefu, ndio maana chochote kinachofanyika anaambiwa ya kwamba kuja tuwe na mazungumzo hapa na pale. Sasa hivi vile Raila amezungumza inamaanisha ya kwamba madaraka ama mamlaka yale ambayo yalikuwa yanamilikiwa na Raila Odinga katika mrengo wa upinzani, Rigathi Gachagua ameyachukua rasmi madaraka yale, kwa sababu aliyekuwa katika mrengo wa upinzani ambaye ni Raila Odinga amethibitisha kwamba yuko katika serikali ya Kenya Kwanza na kushirikiana na Rais William Ruto. Now, I want to put this into perspective so that we can understand what is the context that is within ODM party leader Raila Odinga's sentiments politically. Matamshi ya Raila Odinga yanamaanisha nini? Point number one, it is official that Rigathi Gachagua is the king of opposition coalition. Sasa vile Raila Odinga amesema ya kwamba yuko katika serikali, yule ambaye amechukua mamlaka ya mrengo wa upinzani sio mwingine ila tu ni Rigathi Gachagua, kwa sababu amekuwa akishambulia serikali, na wakati uko katika mrengo wa upinzani is to make sure you keep the government on toes. Okay? Sasa vile Rigathi Gachagua anaendelea kutoa mashambulizi kwa serikali iliyopo mamlakani, amechukua madaraka ya mrengo wa upinzani kwa sababu aliyekuwa anashikilia mrengo huo ametoka, yuko katika upande huu mwingine wa serikali. Ndio maana tunashuhudia vile Rigathi Gachagua hayupo katika taifa letu la Kenya, mchecheto ama mchakato wa siasa hapa na pale umepungua kidogo ikilinganishwa na wakati Rigathi Gachagua yuko katika taifa letu la Kenya. Ndio maana tumeshuhudia baadhi ya wandani wa Rais William Ruto, hata waziri wa masuala ya usalama wa ndani Kipchumba Murkomen anaendelea kumshambulia Rigathi Gachagua akiwa katika taifa lile la Marekani, akisema ya kwamba atakapotua katika taifa la Kenya anastahili kuandikisha ripoti kuhusiana na yale ambayo anaelewa kuhusiana na mambo ya utovu wa usalama. Unashuhudia sasa hata Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais anaendelea kumshambulia Rigathi Gachagua akiwa katika taifa lile la Marekani. Wale ambao wako katika serikali, wako katika chama cha ODM, wale ambao wanaunga mkono serikali jumuishi na wale ambao wako katika mrengo wa upinzani, hata Rais William Ruto, wanasema kwamba hawatishwi. Nani wanamwambia? Hawazungumzii Kalonzo Musyoka, hawazungumzii Martha Karua, hawazungumzii Eugene Wamalwa, George Natembeya, Dr. Fred Matiang'i. Yule ambaye wanazungumzia sio mwingine ila tu ni Rigathi Gachagua. So it is official that Rigathi Gachagua is opposition leader. Amechukua mamlaka ya kuongoza mrengo wa upinzani. Namba 2, matamshi hayo yanamaanisha nini? Raila Odinga na William Ruto wanaenda kushirikiana pamoja katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Sasa kuna wakati Raila Odinga wakati alikuwa anafanyiwa mahojiano akisema ya kwamba hatukuelewana, tunafanya kazi hadi 2027, lakini aliweza kuthibitisha na kusema ya kwamba they are going to work together beyond 2027. That means Raila might decide to, actually not even might, is going to endorse President William Ruto's re-election in the next general election 2027. Na kuna makubaliano wanaenda kuyafanya. Huenda chama cha ODM kiweze kutoa yule ambaye atakuwa mgombea mwenza wa Rais William Ruto ili kufanikisha shughuli ya chama cha ODM kuunga mkono Rais William Ruto. Politics is all about interest. Ni kipi ambacho naenda kufaidika nacho? Ndio maana Raila Odinga anasema yuko katika serikali ya sasa na huenda watakuwa na mkataba wa makubaliano vile wanaenda kushirikiana na kufanya kazi beyond 2027. Hata wakati Ruto aliweza kushinda Raila Odinga, tukaona akaunda serikali, baadaye akamuita Raila Odinga, akaweka wale ambao ni wandani wa Raila Odinga katika serikali wakiwa Hassan Joho, Wycliffe Oparanya na yule mwingine anaitwa Opiyo Wandayi, John Mbadi. Sasa wakiunda serikali ya 2027, huenda Raila Odinga atachukua nusu na William Ruto achukue nusu, lakini ikiwa watafaulu. Lakini kuna swali naomba kuuliza. Je, mrengo wa upinzani utashinda mrengo wa Ruto na Raila katika uchaguzi ujao mwaka 2027? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you'll be notified that Omokenya TV has uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Let's meet in the next video. Bye bye.